Kupendana peke yake hakutoshi kudumisha mahusiano, hasa mahusiano ya ndoa. Unajua kumekuwa na maneno watu wengi huwa wanazungumza wanapogundua kwamba kuna watu wameseparate, kuna watu wametengana. Pale kuna maneno wanazungumzaga na wanaongea kirahisi, utawasikia wanasema labda walikuwa hawapendani ndio maana wameachana. Nisikilize, upendo peke yake hautoshi kwenye kudumisha mahusiano ya ndoa. Na si kweli kwamba mtu anapoachana na mtu anakuwa hapendani naye, sio kweli. Huwezi wewe ukaolewa na mtu usiyempenda, ni kitu hakipo wala hakiwezekani. Na wala mwanaume hawezi kuoa mwanamke asiyempenda, haiwezekani. Yaani mpaka wanafika hatua wanaoana, wamependana hao. Kwani wewe unafikiri mwanaume anakuwa aliona wanawake wangapi kabla hajamuoa huyo mke wake? Na mwanamke unadhani anakuwa ametongozwa na wanaume wangapi huko nyuma? Katongozwa na wengi, lakini mwisho wa siku moyo wake ulisema ndio kwa mume wake. Sasa ni nini kinafanya hawa watu baadaye waweze kutengana? Shida sio kwamba hawana upendo, wana upendo. Kitu kinachowafanya watu washindwe kuendelea kwenye mahusiano ya ndoa ni pale wanaposhindwa kufanana nia zao au kupatana nia zao. Maandiko yanasema katika kitabu cha Amos, je, watu wawili wanawezaje kwenda pamoja wasipokuwa wamepatana? Nisikilize sana. Anasema wanaendaje wasipopatana? Hasemi wanaendaje wasipopendana. Ishu ya kupendana haiwapeleki umbali mrefu safarini. Ili muende masafa marefu kwenye mahusiano, lazima kuna vitu muwe mnapatana. Lazima mitazamo yenu ifanane. Lazima muwe na nia moja katika kufanya mambo ya maendeleo. Lazima muwe na mtazamo mmoja katika kujenga misingi ya vizazi vinavyokuja nyuma yenu. Lakini kama mtaishia tu kupendana hivyo, lakini kila mnachoongea hampatani nia zenu, mitazamo yenu iko tofauti kila siku, hamuwezi kwenda. Na ndio maana ukirudi kwenye asili ya ndoa pale bustanini Edeni, kasome vizuri Biblia yako uone kile Mungu anasema. Anasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana. Ukisoma ile Mwanzo 2:18, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye, sio msaidizi wa kupendana naye. Kupendana hakutoshi. Pamoja na kupendana lazima mfanane. Na ndio maana Biblia inasema iweni na nia moja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Wanandoa hata kama hawapendani sana, wakifanikiwa kwenye kunia mamoja, wakafanikiwa kwenye kupatana nia zao za ndani, watazeeka pamoja. Nakwambia wataona wajukuu na vitukuu, watu ambao wamepatana. Lakini wale waliopendana wana misisimko mingi, lakini tukija kwenye kupatana hawapatani kabisa, hawaendi popote. Kwa hiyo wanandoa, popote mlipo, tafuteni kupatana nia, tafuteni kuwa na mtazamo mmoja, tafuteni kuwa na nia moja kwenye malengo mlionayo, muwe na lugha moja, muelewane lugha, mtafika mbali, mtaona wajukuu. Kutengana kwenye ndoa yenu mtasikiaga tu kwa wengine, lakini mkishindwa kupatana, huyu anaelekea mashariki, huyu anaelekea magharibi, hakuna ndoa hapo, mtaachana na huku mnapendana. Na ndio maana kuna mtu anaweza kaachana na mke au mume wake, lakini ukimuuliza anakuambia nilikuwa nampenda sana mume wangu, na huyu naye anasema nilikuwa nampenda sana mke wangu, na hata sasa ninampenda. Sasa unajiuliza, kama ulikuwa unampenda kwa nini mliachana? Kilichowafanya waachane, kuna mahali walikuwa wanashindwa kuelewana lugha, kuna mahali walikuwa wanashindwa kwenda pamoja. Huyu anaongea hiki, huyu anasema hiki, huyu analeta ajenda, huyu naye analeta hii, hawaendi namna hiyo. Kwa hiyo inashindikana, lakini mkiwa mnapatana mtafika mbali. Mungu awabariki sana. Amen.